Kuona kina mama na watoto na kutoa huduma kwa matendo ya huruma. Tuko na mkurugenzi, lakini tuko na Miss Tanzanite mwaka jana na mshindi wa pili, na nyuma hapa tunao washiriki ambao watapambania kwa mwaka huu. Sawa. Kwa hiyo wewe utatuelekeza nini cha kufanya huku kwa ajili ya kina mama kupata zawadi walizoletewa. Sijui unaturuhusu?
Karibuni sana jamani, yani mmependeza, kwanza mmeua. Safi sana. Yani mko juu. Aisee.
Kwa hiyo
Kwa majina naitwa Aminata Adolf Shamke, ndio CEO wa Natas Entertainment. Tunaandaa mashindano ya warembo Manyara. Shindano letu linaitwa Miss Tanzanite Manyara. Kwa kweli tumekuja kufanya matendo ya huruma, tumekuja kutembelea wamama wajawazito na hivyo kuwapatia chochote kitu, zawadi hivyo. Kwa hiyo tumefurahi sana, tumeona wanapewa huduma bora. Kwa kweli niwapongeze madaktari na manesi kwa ujumla, wanatoa huduma nzuri. Na tumetembelea pia watoto njiti. Kwa kweli nitoe wito kwa wadau mbalimbali wajitoe, waje watembelee wagonjwa, waje watembelee wamama wajawazito kama hivyo, wanatakiwa wapatiwe sapoti mbalimbali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza nimpongeze, amekuwa akifanya kazi nzuri na sisi tunasema mama tupo pamoja na yeye, tunampenda, tunaona kazi zake, ni mama jasiri, mama mchapakazi, tunampenda sisi wana Manyara na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama mamisi tunasema tupo pamoja na mama, aendelee hivyo hivyo, tunaendelea kujifunza kutoka kwake.
Misaada gani mmetoa?
Tumewaletea Pampers na sabuni.
asante sana mtangazaji. Kwa majina naitwa Msafiri Zedrick Sehaba. Mimi ni muuguzi mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara. Leo tumepokea ugeni kutoka Nathas Entertainment. Kama mnavyoona hapa nyuma yangu ni mamisi ambao wako wanatarajia kupata Misi Manyara, Misi
Tanzanite Manyara.
Tanzanite kwa mkoa wetu wa Manyara. Kwa hiyo tumefurahi sana sisi kama hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara kwa sababu wameweza kutimiza adhma ya matendo ya huruma. Sisi tunasema matendo ya huruma kwa maana kwamba unapata alafu unakwenda unatoa. Kwa hiyo wamefika, wamewaona kina mama, wameona watoto, wametembelea wodi mbalimbali na wameweza kutoa walichonacho kwa ajili ya kuwapa kina mama na watoto wenye changamoto za kuugua.
Mapokeo ya wagonjwa yalikuwaje?
Kwa kila mahali walipopita, wagonjwa wamepata faraja sana. Wamepata faraja kwa kuwaona mamisi. Wengine huwa wanaona tu mamisi kwenye vyombo vya habari kwa maana ya televisheni, na jinsi ambavyo wamekuwa na bashasha na kuona jinsi tunavyotoa huduma sisi kama madaktari, wauguzi na watendaji wengine wa hospitali, wamekuwa na wamepata kujionea wenyewe kwamba kazi zinazofanyika ni njema sana, na kazi hivi zinazofanyika na wamekuwa washuhuda na mabalozi wazuri kule wanapokwenda kutangaza kwamba hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Manyara inatoa huduma zilizo bora ambazo zinakidhi viwango. Hata wagonjwa kama hao, ingawa sio wengi sana, na nipende tu kuishauri jamii kwamba huduma za matibabu kwa sasa hivi yapaswa kushirikiana jamii kuanzia ngazi ya familia, jamii nzima na taifa kwa ujumla. Serikali imekuwa ikifanya mambo mengi sana, mfano ya kuboresha hizi huduma kama hospitali mnavyoiona ni kubwa, lakini katika mifumo kama hiyo ambayo ya kusaidia wagonjwa, sisi hapa ndani tuna kitengo cha ustawi wa jamii. Kwa hiyo mgonjwa akifika yuko na changamoto kubwa, basi aweze kumwona afisa wa ustawi wa jamii, tutaweza kuona namna nzuri ya kumsaidia. Lakini kama familia na jamii tushirikiane katika kutatua changamoto ambazo wanapata wagonjwa wetu. Asante.
Mimi kama mshiriki wa Miss Tanzanite 2022 na 2023, kwa kweli nimevutiwa kuja kuwatembelea wagonjwa hospitalini kwa sababu kwanza nawapa hamasa vijana ambao wanahitaji kushiriki na wanaona ninachokifanya. Pia ni kazi ambayo Sisi kama Miss, watu wanavyotuchukulia nje, wanachukulia vitu, yani wanaona kama Miss sio kitu, wanaona kama Miss ni kitu ambacho tuseme kwa kauli mnazoelewa, si malaya, si nini nini hivyo. Lakini umisi ni kitu kizuri kama mnavyoona tunafanya kazi, tunatembelea wagonjwa, tumeona watoto wadogo waliozaliwa leo, jana, watoto njiti, wamama wajawazito. Yaani ni kitu ambacho tunafanya ili watu wengi wajitolee zaidi kuja kujitolea, kuja kuwasapoti na kuja kuwafariji wagonjwa walioko hospitalini.